Hello guys, welcome to Young Zippy Show. It's your guy Young Zippy. Remember to subscribe, like and share. Comment guys, share to your friends. Wa subscribe, wa share, at least munipost nifike 2K subscribers guys. So guys, nilikuwa nawaambia kuna wale wenye waliattack Levin wakamnyang'anya kamera. Wakamnyang'anya kamera na stand. Guys, yule mwenye alichukua hiyo kamera, Teriri mwenye alichukua sahi na alikula nyasi. Saa vile alikula nyasi alikuwa amepeana hiyo kamera. Mwenye walikuja na yeye akampea aende kumuuzia. Na mwenye alipewa aende kumuuzia kamera guys, pia yeye amemea miguu ya ng'ombe. Ako na miguu ya ng'ombe. Naona amekaa, ameshindwa kutembea, amekaa tu hapo. Saa kuendewa, ndiye apeane kamera za wenyewe, ndiye arudi sawa, pia yeye alisema aliuza. Guys, unaona vile hii process inaenda. Pia yeye aliuza. And the same same, huyo mwenye aliuza hiyo kamera guys, na niliwaambia I guess something. Ndio walienda kumuattack huko kwa shamba, wakati alienda kuona shamba yake. Ndio walienda kusema shamba ni yao na shamba haikuuzwa. Na ndio walitumwa na huyo cousin wa Levin, huyo Sky. So guys, unaona ako na miguu ya ng'ombe, akiulizwa wapi kamera na stand, apeane vitu za wenyewe warudi sawa. Anasema apewe 3 days ndio atafute hizo vitu. Ako na miguu ya ng'ombe na anaitisha 3 days. So guys, unaona ni kama bado hajaridhika na hiyo miguu ya ng'ombe ndio apeane hizo vitu, kwa sababu anahitaji tena siku 3 zingine. Na wazazi wake wanataka tu kijana wao akae vizuri, ndio wafanye nini? Ndio watafute hizo kamera. Na Levin anataka kamera zake kwanza ndio apeane, ndio arudi sawa. So guys, unaona vile kunaenda. Hata daktari ni kama alisema pia yeye ataendelea kukaza kamba ndio Levin apate vitu zake. It's good because mwizi kama ni kuchoma wacha achomwe. Kama mtu amekuibia, ameenda ameuza, amepewa 250. Yeye alikuwa anauza tu apewe 250. Just imagine kitu expensive unauza unapewa 250. Ati yeye alipewa auze ndiye apewe 250. Sasa na mwenye alikuwa anauzia hatujui alimuuzia pesa ngapi. Kwa sababu amejaribu kumuongelesha, enda utafute hizo kamera urudi sawa. Anasema apewe 3 days. Au kama utakaa na miguu 3 days, ni kama anataka akazwe kamba kabisa ndiye afanye nini? Ndiye atoe hizo kamera. Kwa hata kama wazazi wake wangekuwa watu werevu wangesema umeuzia nani tuende kumtafuta, at least tulete urudishwe sawa. Pia wazazi wanataka kijana arudishwe sawa, ni kama hawajaridhika aliiba, arudishwe sawa kwanza ndiye afanye nini? Ndiye watafute hizo kamera. So wewe utakuwa unatumia nini? Kijana amerudi sawa. Either atarudi sawa na watoroke. Na hata wakitoroka waende mahali popote, I know watapatikana. Kwa sababu atarudishiwa tena ile miguu yake ya ng'ombe. Yakaa hivyo. Kwa sababu hata Levin alisema kama ni uwezo hata aongezewe mkia, at least ya reduce hizo siku. Zisikae 3 days, ya reduce hata ikae 1 day. Waende watafute warudishe vitu za wenyewe. So guys, mi chenye nitaeza sema, wizi sio mzuri. Si vizuri kuiba. Afadhali Levin umemuibia, yeye amekuwekea miguu ya ng'ombe. Kuna mwenye utaisaidia aenda akuue. Ama hizo vitu zenye utahesaubia, aenda ageuze uende kuiba mahali penye utashikwa na uuliwe. Afadhali Levin yeye amekuweka miguu ya ng'ombe, daktari amemweka miguu ya ng'ombe, mtafute vitu zirudi, alafu ufanye nini, alafu rudi sawa. Kuiba sio kitu mzuri guys. Kuiba itaweza kukufanya ukufe anytime. You will die anytime. Kosi ukienda kuiba, uende upate unaibia mtu ako na mapisto na bastora, atakushoot. It's not good kuiba. So guys, subscribe Like and share tuone kama Levyne atapata kamera zake zitarudishwa ama niaje, ama huyo kijana ataishi na hiyo miguu ya ng'ombe. Cause ni kama bado ako na kichwa ngumu, hataki kurudisha. Hebu msubscribe, mlike, mshare guys, mcomment. At least mnipost nifika hata 10K subscribers guys. Please guys subscribe. Okay guys, thank you.